Bonjour, bonjour Wakongomani wenzangu, nawasalimia, marafiki zangu nawasalimia. Mungu awabariki sana wote wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda. Nashukuru kwa watu wanaendelea kuingia kwenye chaîne yetu. Tunashukuru sana kwa wale waendelea kujiabonner. Tunawakaribisha kwetu kwa jina la Yesu. Kwetu kuna mambo mazuri. Kaingia kwetu hautakuwa déçu. Tunawapenda, tunawashukuru. Ingawa ni mara yako ya kwanza unapiga libaku ya kuona Gisele Bio TV, tumia familia, tumia rafiki, sambaza kwenye jamaa, sambaza hata kwenye maeglize, kwenye magrupu yenye unajua unaweza ukasambaza. Tafadhali tunakulomba, ingia kwenye chaîne yetu, kuna mambo mazuri, hautakuwa déçu. Nashukuru sana kwa uzima Mungu anatupatia. Mungu wetu ni Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni Mungu mzima, Mungu wetu ni mkamilifu kwenye maisha yetu. Kulala kuamuka ni amina. Na ndio kwa maana wakati wote nasemaka, ndugu, kaka, dada, wakati umeinua kichwa kwenye kitanda, ambia Mungu, kumbe tena nimeona pambazuko, ambia Mungu merci. Jua kila mtu njoo analalaka na taamuka, wengi sasa wako kwenye vitanda vya mauti, wengi kwenye magonjwa ya kila aina. Lakini ingawa weye Mungu amekupatia tena neema ya kuamuka, ya kuishi, ambia Mungu merci. Juu haiko tusikamate kama vile kawaida, me ni neema ya Mungu. Tunamshukuru Mungu. Juu hakuna mwenye nguvu kama Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uzima tele, ni yeye Yesu Masia tu, hakuna mwingine. Naenda salimia wazalendo kwenye fro. Mungu awabariki sana. Nawashukuru wote waendelea kutumia wandugu, merci. Wa FARDC wote waendelea kugombana kabisa, wamekamata kabisa inji, wanasema pana, kama ni kukufa tutakufa juu ya inji. Antuka Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwatendea mema. Mumetoa corps âme esprit ya kuweza kupigania pays. Acha Mungu wa mbinguni awalinde, Mungu awabariki. Mungu awapasulie njia mahali kote mnaenda mapigano, mahali kote mnaenda kupigana na ibilisi. Antuka Mungu awapatie nguvu na Mungu aendelee kuwapatia ujuzi zaidi na mamlaka zaidi, ibilisi asiweze kupata nafasi katikati ya maisha yenu wakati mnagombana. Mbele ya yote, ndaenda sema hivi kwa siku ya leo. Nashukuru kwa wale wana commenter video, nawashukuru sana, ingawa ni wawili watatu wana commenter kwenye video. Antuka merci beaucoup, najua kwenye majina yenu. Juu kuna wengi hawapendake watai majina yao kwenye public, lakini ingawa unaweza sema Gisele Bio TV, mimi ninapenda useme hata jina yangu, unaweza kuniandikia, ndajua vile ya kuweza kukushukuru. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Juu wakati naingia ligne naona unapita una commenter, una like video, mimi nasema ntuka. Kumbe marafiki zangu wako hapa, wa ndugu zangu wengi wananipenda na wale hawanipendi mimi nawapenda kwa jina la Yesu. Mungu alituachia upendo, tupendane sisi kwa sisi. Kwa nini tusipendane? Mungu alituachia upendo. Mimi nawapenda kwa jina la Yesu. Tunaenda kwenye session yetu kwa siku ya leo. Tunajua hata badongolomisu balamuke, hata bapande kushuka, hata bapande bashuke, bazunguruke, baende kushoto, baende kuume, Bakongomani biko na victoire tu. Nashukuru kwanza wa ndugu zangu wa Uvira. Antuka Mungu awabariki sana. Kuona kabisa mulikatala kumarcher. Merci beaucoup. Tunashukuru wazalendo hivi kabisa balingia kuvuruga wale badongolomisu. Mapa, ile nani marche haikukua. Tunashukuru wandugu wa Ngoma nao walimarcher, mais haiko kupenda yao. Tusiwahukumu. Tusihukumu wandugu wa Goma. Bako pale biko sasa vile bako mumutungi. Sasa vyote wanafanya ni kusamehe tu na vingine bana baimpose, haiko kupenda yao. Tubasamehe na Mungu aendelee kubapigania, abatoshe kwa ile mwele utumwa tu, hakuna ingine. Unaona bibalitenda Bukavu, Bukavu nako marche, ona vile batu balikufa, batu banakufa bengi Bukavu. Manake hivi bibandi hivi binyanguzi hivi vinapenda manake vikamate batu saa, tutasema sawa nini? Sio kama ndeze kamata mumo gani? Bakomande batu mpaka aba kama senjo wa libérateur, kama njo bauaji ya CONGO wanakiharibisha CONGO. Manake bana imposer batu marche mpaka mumarcher museme kama munatupenda hampendi Tshisekedi. Oh mon Dieu.
Wakongomani tukue prudent, tuone mbali. Kuna wakati mwingine anaweza na video anasema kombo mama anasema kila siku tukue prudent, tukue prudent. Juu kama hatukue prudent hatutakuwa na ujuzi wa kuweza kupigania pays kuitosha mshimu kwenye iko. Lakini tukue prudent, tukue makini, tuangalie mbali. Aba Banyarwanda habakutukuia na wema. Banyarwanda mission yabo bamalize Bakongomani. Sasa wewe Mkongomani mwenye uko pale ukikuwa kipofu, hautaona venye viko vinapitika mumonde. Utayua kumbe tu ni kweli Abanyarwanda ndio balikia kutugomboa. Kumbe ndio venye balikia fani ni balikuya kumaliza na kuefase na kufagia. Lakini tukue macho. Tukue macho. Mahali kote kwenye hapa Banyarwanda banaokipe, bandugu yetu Bakongomani mkue vigilant. Bandugu yetu Bakongomani mkuwe macho. Bandugu yetu Bakongomani mkuwe vigilant sana. Juu siyawahi kuona watu bakaze peuple mutupende na hatubapende. Banyarwanda hatubapende hapana. Tutawapenda sawa vile banani. Biko banatuua, banatumaliza nyuma te Seigneur. En tout cas Mungu huyu ni Mungu, Mungu mwenye nguvu. Justice ya Mungu iko. Justice ya Mungu itashuka. Yenye mimi nasema ni kweli. Kila mtu akwe ananifuata, mwatanifata nifate. Kutakuwa wakati utarudishaka video na sasa, lakini ndio Gisele Bio TV alisemaka hii neno. Wakati ya Mungu hii kwa ajili ya Kongo. Mwenye kuwa na macho ya kiroho angalie mbali, aone mbali. Inji yetu inaenda funguliwa. Na ingawa vita kabisa imetokota, imekuwa ile tunasema imekuwa mbilinga mbilinga. Na pale ndio kwenye Mungu anaenda shimamisha hii vita. Tumwamini Mungu tu na tuendelee kuombea Tshisekedi. Wengi hawampendi, wengi wamemchukia. Lakini kwa wale wenye wamempenda, tumutie mu mikono ya Mungu. Mungu amchunge, Mungu amprotege. Wengi wako wanasema depo Tshisekedi alifikia kumanda, inaenda kuwa kama wita hii. Hakuna kitu kenye alishafanya. Wakongomani tuko tunajiuliza mengi. Wakongomani tusikamate vitu blage blage, hapana. Tshisekedi aliingia pale kwa hii mandat na Kabila aliharibishaka zamani. Mimi nawaambiaka mara nyingi, Kabila aliharibishaka manake ya haut niveau. Kufanya pays, manake pays alifanya vilalio. Ili unasikia poubelle. Sasa kusema wakati Tshisekedi aliingia, haitakuwa mude jour alifika, social ya Bakongomani imeonekana, ametengeneza pays, kila kitu kiko kumstari. Tuko tunampatia hata pole, amejikaza. Anajikaza. Ona vile baadui banamzunguluka kushoto kama vile kuume. Meiko najikaza. Ile rebellion iko Mkongo. Haiko blague hapana. Anatoa corps âme esprit, anajisacrifier watu ba Est ba Nord Kivu bapate kimya. Mais babandi benye bako pale habataki amani ikuwe. Njo ile ndugu kaka dada. Ingawa uko na ile volonté kabisa na unasema unaangalia pays, usiangalie pesa, tusoutenir Tshisekedi nchi iende mbele. Yeye mimi nawaambia njo kweli. Juu Bakatumbi bote habakupendaka pays hapana. Musisikie biko banasema dialogue dialogue mpaka dialogue mpaka dialogue. Haiko dialogue ile hapana. Ile dialogue wanaoka wanasema kila siku kila siku, Bakongomani waendelee kuuawa tu usiku na mchana. Haiko ya wema hapana. Mkongomani mwenye hana akili ndio atasema Katumbi ndio alitoka anasema dialogue, tuke dialogue na ba M23, tuke dialogue na bananga bote bapande, sie bote tuikale nani, tuikale ku table, vitu vitakuwa bien. Hakuna bien itakuwa pana. Tuke dialogue ndio tutadialogue. Lakini mnapatia ba M23 place baikale na habatatokaka. Banakuwa batoto ba pays. Banakamata ma ministère mu gouvernement kama vile kawaida. Hakuna mwenye huyu ni Rwanda hawezi kamata hii ministère. Mtakuwa mliwafungulia njia couloir ya kila kitu. Lakini wakati sie watoto ya nchi tunasema no, havipashwi kuwa vile hapana. Mixage brassage haiko. Wengine wanavikamata haiko njo vile vingepashwa kwa. Felix ni mubaya tu. Felix ndio mwenye hapendi pays endelee. Felix anapenda pays endelee. Hata si wote hivi tunapenda pays endelee. Sasa venye bako pale venye uko nasikia madialogue oh Bakatumbi oh unasikia wale bapadiri kama ni bapadiri walitokeaka ku monde ténèbres hatuyue. Haiko bapadiri wale hapana. Wale wote wanataka dialogue juu ya nini? Kagame abaki yake anaua watu mu Est, mu Nord Kivu, manake Kongo mzima kwake motu rébellion.
Njo mutaona Felix anasema no, hakuna vya mixage na brassage, hakuna dialogue. Watu mingi banasema manake Felix njo mwanapenda tu vita iendelee, watu waendelee kukufa mweste. Hapana. Felix akitika wale batu babakie pale, mixage brassage, manake ni kusema tunapana Kongo kwa heri. Lakini mzee wa watu anasema pana, tutapigana mpaka hivi vita iishe. Tumshike mkono, tuache Mungu yeye peke afanye kazi, tuache Mungu afanye kazi, Kongo iweze kufunguliwa, hakuna ingine. Me tukisema sio tutakuwa tunajidanganya malangaje wakati yote, wakati yote Tshisekedi ndio analeta ulu. No. Katumbi bako pale. Msiwazieke Katumbi wa kuendelea bakongomani, hapana. Hii massacre yote niko napita Mueste, napita Nord Kivu, napita partout Bukavu, Uvira vile bameua watu. Ni aba aba bakatumbi ndio biko banauisha watu. Aba aba ba politicien ba minyato ba Mukongo, peiko na rebellion, miabo biko banashimama banasema no, haipashwi kuwa vile. No. Wakati ya hivi ya nani ya vita yenye kabisa inainuka mupei rebellion yenye manake wale bakufanya massacre mupei banatokei, manake baopozana bawapi na bawapi bote yote banaunganaka. Tuungane kabisa juu tunaona tukiacha hivi pei yetu iko mudanje. Abo hakuna. Abo biko banakuya njo kuma intérêt yabo. Dialogue dialogue tu, dialogue dialogue hapana. Hakuna vya dialogue hapana. Tukedialogue na Kongo na Rwanda muyue kwa heri mwingine na inaishia pale. Inaishia pale. Juu mkiona vile balikuya bakongomani haitakuwa kusema ni wema pana. Ingekuwa kusema ni wema nye balikuya bakongomani bangekuya population yone ndiyo. Aba kumbe bamekuya bametufanyizia vitu vya maana. Banatuproteger, banaproteger na mali yetu. Bangeweza kubasoutenir. Batu bangesema kumbe tu Tshisekedi njo mwenye iko na tuetufe apendi pei kwe mzuri. Lakini chose grave wa ndugu zangu, nyie peke munaona vile bamekuya na vile hapo peke banakamata decision za kufanya nini, kuingia kuua. Na bakufake haya banakamata watu kwa nguvu, ale mapancarte hii, ale mwanze mchambe Tshisekedi muoneshe kama Etazini dunia mzima munapenda ni ba M23. No, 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 no. Haiko vile hapana. Hatuna haja ya wale Mkongo. Hatuna haja ya wale Watusi wale Banyarwanda. No. Baende kwao, hatubataki. Kongomani wa zamani haiko waleo hapana. Hatubapendi. Époque nye bakiaka vamia tena batu ile wakati ilishapita. Tuko munani mu siècle ingine. Siècle ya zamani mlikia kudanganya baba yetu sio bile bilishapita. Kizazi ketu ni kingine, génération iko natoka ningine. Mwachie watu kimya. Mwache bakongomani bapate mupepeo. Mwache bakongomani bapate kimya. Hivi vinyanguzi pahali bakongomani baikale chini, mwalipata kake kaka kama ni kalika yabo akule asikie kabisa iko mupei yake. Meona vile bakongomani bako banakimbia fasi yote. Ona vile bakongomani banateseka, lakini wengine baopoza viopoza vya minyato, viopoza vyenye havina gibiko. Viko vinaendelea kugandamiza tu. Ona vile vipadiri kule mwile kama ni mazu, ile kuvaa kwa sababu ndio bachomee kwayo tu. Mimi nasemaka mara nyingi, wale ba mbongo wale ni watu bakweli bakumaliza mwile Kongo vinaisha. Lakini hapo njo venye bako tuna monopole. Hey, Felix si no. Trop c'est trop. Mumeua bakongomani ile natosha. Mwache bakongomani na amani. Mwache watu na kimya. Watoto habasomake tena mweste mu Nord Kivu, Sud Kivu habasomake. Bana ba privé vyote, masomo basisome. Viboko njo viboko. Watu biko banakufa na fimbo. Watu biko banakufa na mipanga. Watu bana no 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 no. Nyuma banakamata watu vikoropo vyao, ale mutoke mwende mfanye marche. No. Wakongomani msiitike hapana. Msiitike hapana. Manake inakosa vile bakongomani sasa bakamate Banyarwanda sasa vile Yesu Masia. Ni banadamu sawa na sie. Na ndasema haiko banadamu sawa na sie, ni banadamu bale sio kama ni banadamu walitokea wapi. Hata bacomparer na sie bakongomani wala wengine matribu zingine hapana. Ile ni kizazi kia nyoka. Drago. Bale ni manake ba Jida. Ndasema kose na Jida alikuwa na roho mzuri. Bale haiko batu hapana.
Batu bakupenda kuua tu, kuua tu, kuua tu. Sasa sema njo venye balikia bagombo. Muone mbali. Hakuna kitu. Hakuna raha yenye balituletea pana. Hakuna raha yenye banaletea bakongomani, ni kumaliza tu. Sasa chose grave bakongomani, mnaweza kujiuliza. Hapo peke balionesha dunia mzima balitoka Uvira. Koma sasa banajikaza baseme tena batu ba marche. Mungu atusaidie sana. Ona tena Bukavu sasa batu yuko mubilio. Pastor alikatala kutosha bale babandi bale balikaida banatosha majeto banabeba mukanisa. Hii kanisa pastor utoshe batu yako wote baingie mubarabara. Pastor iko saa kubatia. Ule pastor alikufa banamuua. Sasa batu bavile ni batu gani? Mizimu gani ilitokea batu mkongwe hivi? Ni mizimu banduku hatuye ilitokea wapi? Mungu wa mbinguni, Mungu munaona chini alijuu, unaona naku mchanga fasi yote. Mungu subageuze. Mungu wetu uendelee kubageuza kabisa. Mungu wa mbinguni uko Mungu. Kongomani ameuawa bila hatia. Kongomani amekamatiwa kama vile nyama. Tafadhali nyama inachinjiwa ninakuliwa. Wakoseshe watu amani. Mungu atusaidie. Wakongomani tushimame sie wote. Wakongomani tushimame. Tusinyamaze kimya, bawaza waza, mukue macho, mukue prudent, mukue vigilant. Wale watu mubazingire mpaka nabo bateketee tu. Musibaache. Juu basha jaminia banasema seme abo, manake hakuna banapigana vita kubashinda. Uvira biko naambia bandugu pale aseme sie, hamutuyua mzuri. Sie tulianzaka vita kutokea zamani. Hivi tushafika mwai Uvira hakuna matatuweza tena pana. Tuko tunapanda na Kalemi, tunapanda tili Lubumbashi, Katanga, partout tunaenda dominer. Mnaweza tumeshafika hapa tutatoka tena? Hapana, hatutatoka. Hivi hapa sasa tumeshakamata njoo mamlaka. Me bado mnashidanganya. Hamutajipiga kifua kuvinye habiko byenu hapana. Batusi mianakuni kabisa. Aba batu aba. Hapana. Haiko batu. Mungu wetu atusaidie. Mene vitu vyenye habiko juste hapana. Ukatumbi nayo unaonaka anakia manake bandu. Ukatumbi naye kama alitokeaka wapi huyu, kama ni Jude, kama ni mtu gani? Tunakosaka ni mtu gani, kama nalitokeaka mkanale gani, kama alitokeaka wapi hatuyue. Katumbi tunaka watu mingi unasikiaka Katumbi na Kabila bashaga bulana. Katumbi ni baenemi na nani na Kabila. Nanjo alibadanganyaka vile. Wote ni bamoya. Vile Katumbi anakia ongea pale na njo vile Kabila angekia ongea. Vile Kabila angekia ongea na njo vile Katumbi angeongea. Vile Katumbi angeongea na njo vile basango banaongea. Basango bako ukura ya kila kitu. Vile biko banaua bandugu mueste, basango banajua, lakini wanafurahia ile damu vile iko na mwangika, abo bapate kama ni ile madolari abo baikale kimya. Habangaike. Wanasema bakukufa bakufa. Abo biko kuendelea matumbu yabo personnel. Haiko batu bale hapana. Mimi nasemaka na ile maeglise ya Mkongo. Mungu atusaidie sana. Ba vile ile eglise Katoliki ingepashwa kufungiwa. Ingepashwa kafungiwa. Ingepashwa kafungiwa. Sio kama mtu wa sango. Banyamupatia manake power, manake akwesa vile na iko manake mapapu yake na iko yuli iko na vya kusema mu gouvernement si no. Pe zingine kama bashamushika wanamtia mu prison na ile kanisa Katolike wanatia kadena, hakuna ukanyanga tena Mungu. Me Kongo iko na shida, jua ikamata decision. Kongo iko na shida, jua ikamatake decision. Wale wote haiko bakonekana hata munani mu communauté tena pana. Wale ni bakwenda tia kama ni chini ya lijuu, kama ni mu prison, mnabatafutia hata prison ya chini ya budongo. Wanabakia kule. Bakisha bakia kule kunakuwa siku ya kwanza tosha sasa mumwamu moya bana panika binaishia pale. Juu balitrahir pays, bameuisha watu. Me Kongo shida. Huruma iko mingi. Na huruma vile iko mingi mwa ile mungini, kusema kabisa mungini itaweza kuwa stable itakuwa ni neema ya Mungu tu. Juu hakuna decision. Hakuna punition.
Mutasema ndio punition Mungu munabatia mu maprison. Haiko ndio punition ile, hapana. Punition ni kuua vinaisha. Ni kuua vinaishia pale. Mainchi za Bulaya hizi hazina ko blague hizo, hapana. Ni vitu vyenye watu Bulaya nako banauaka. Siège électrique c'est fini. Banakutia pale unakaukia pale tri c'est fini. Ulitrahir wala uliuaka watu wala crime ya ajabu. Siège électrique c'est fini. Mais kwetu Papa Felix uze siège électrique bote upitu na babulia pale bote baishie pale. Mumwa mumwa kwa ile kiti, mumwa mumwa kwa ile kiti, bote banakaukia pale, mwenenda tupia mangando kule mulake banakula juu banaribisha mwingine. Ni vitu vyenye haviko juste hapana. Avyo biko pale kumatumbu yabo tu, population iko nende nangaika. Ona vile bamama biko banenda banangaika, bababa, batoto, manake Mungu wangu nakolera kote kwenye banaenda bale bataishi iko nguvu. Me ile binyanguzi vile vibatu bike vile tufe tufe bakongomani mpaka bakongomani bakose fasi ya kupumulia huko mupei yako me Mungu wangu. Huko mupei yako me unashindwa kupumua. Unashindwa kuluma na kundizi yenye uko nayo. Ah, Seigneur. Sasa nyuma bakamate batu sa vile hata wakati Mungu, hata wakati ya mulele haiko vile hapana. Bauwe batu bakamatie fimbo bauwe, manake ile ni obligatoire. Mwende kumamarche na kama mwende kumamarche tunabaua. Ni watu gani babakumbiwaka na Mungu? Ni watu gani walikosa huruma vraiment? Na kila mtu iko na bikamata ni sawa tu. Me Mungu wa mbinguni iko. Wandugu zetu Wakongomani tushimame. Tushimame wima tukwe ini. Juu tukekuwa ini tutaweza kubapiganisha na tunabatupa nje ile mwingine yetu tunakuwa bie, kila mtu anafanya vyake vya anataka na kila mtu anatembea vile anataka. Lakini kabla vile vinyanguzi vingali pale vinaenda vinakosesha wakongomani amani, itakuwa nguvu. Be batakia kutusaidia, batakia kutusaidia. Mie sie peke tuoneshe kwanza volonté yetu vile tunaweza pigana na haba babandi. Musingoye ordre ba etazi nisa batakia njo nasema bawaza waza mushimame. Hata population nyie wote mushimame mubashimamie. Hatutaitika vile hapana. Hatutaitika vile hapana. Kongomani anakuwa na shida. Kongomani ni huruma. Me Mungu wetu atutetee tu. Mungu aseme juu ya hii Kongo. Mungu aseme juu ya hii Kongo. Juu benye habapendi Kongo iendelee njo ba mingi. Be habataki mwingine kuwe bien ki population iweze kujiretrouver njo ba mingi. Bana yala pale. Me bako mwele ma parlement, biko mwele masena. Bako mule bako à l'aise biko calme. Kwa munani kwa munonea aba batu aba batu aba batu aba babandi aba. Aba babandi banekala mwile ma parlement mwile masena ile. Bale bote ni bamwizi. Bale bote habangaike kusema biko banoa bakongomani, biko d'accord mu byote. Biko d'accord. Juu kazi yabo pale ni kuiba franga. Bakisha iba banaiba banaiba banaiba. Watu wote bakisha kumbe huyu ni mwizi, kumbe huyu ni mwizi. Wanaoka biko banajilave banatosha image moya hivi na kwa vile habayue kitu na banayua kitu. Papa Fatshi vile vyote ni vya kuchagua. Maana yake vile vibaba vyote venye biko mwa ile parlement, biko mwa ile sena, vyote unawazeka biko vinakusoutenir. Bale bote mule ni babandi. Bale bote mule bako d'accord biko na mabikundi yabo mule mwese ya kuwa watu bapate pesa. Bale bote mule ni babandi ba shida. Bale bote mule ni babandi. Habataki pei kwake pei hakuna. Habataki mwingine pate raha hakuna. Sunona dossier ya Mutamba. Dossier ya Mutamba ndeza sema ni kumuua bure, ndio biko banamuua bure. Lakini biko bana force vitu vyenye bange pashwa force. Mutoshe Mutamba hana makosa banduku. Yadoneka mleta. Mutoshe Mutamba. Mutatiatia mutaitufe tufe na vitu vyenye vinge kwa itufe. Eh my God. Me mutaibika, Mungu atabapiga fimbo. Nye kabisa munatesa Mutamba hivi, munamwakize na venye hakufanya jua kwe pale, munaona huyu baba akitoka na ingia tena kwa ile place, huyu jo atatumaliza. Huyu Mutamba huyu atatufungisha juu sie wote hapa Tuko na dega madossier ya madeni. Sie bote hapa tuko bamwizi tunaibaka na madossier zote zinajulikana pale. Sasa bashakona bakiacha Mutamba tu atoke mu prison adémarre tena kazi yaanze. Habatakuwa bote bataisha mu prison na vyote bashoza vyote batabanyang'anya. Njo biko binafanya nguvu yote, maanake bina accuser accuser, maanake mpaka mpaka mpaka. No, Mungu atabaibisha, Mungu atabapiga fimbo. Mungu atabapiga fimbo. Nzambe akobeta bino penza. Fimbo ya makasi penza. Boza babomi, bamiyibi, bandoki. Bozobomisa Mutamba, asali ata eloko te. Atikala kaka na prison. Bino kaka bodondo. Miyibi, bandoki. Bandoki. Mitema mabe. Mungu atusaidie Wakongomani. Ni vitu vyenye unasikia vinatisha na vinaogopesha. Juu ukona venye viko vinapita Mkongo, bale venye habapendake mwingine kuwa mzuri njo bale. Wanaona huyu mtu alikuya juu ya anapenda atumike juu peuple iweze kujiretrouver, pays iweze kutembea vile nchi zingine zinatembea, na sie tukue kama pays fulani. Wakishona mwanakuya vile, huyu mtu akikuya hivi tutaishi hai. Sama hii poste yangu batanitosha kwayo. Juu pale kuko bibaba bishabakia pale kumaposte, balingiaka pale kama ni mumaisha ma 30 mpaka leo banafika kama ni ma 80 kama ni ma 90, biko tu pale. Watu hawapendi kuitika défaite. Watu bako pale hawapendi changement. Watu bako pale habataki kusema yakose génération fulani, génération yenye iko nyuma yetu ndio bakusoma, balisha soma banamaliza masomo, nabo bako na nabo wanapaswa pata maposte juu Kongo iweze kuendelea. Sie kwanza tumeshachoka, tunaweza kamata retraite tunaikala. Abo habako kule vya retraite habiko, habapendi kuitika défaite yombo ya midima ngaribi na imvi zisionekanake. Juu ya kwetu fetu fe kizazi kia sasa. Ona Mutamba nakuya. Lakini vinajikaza vinasema huyu angali garçon yake kuya hapa angali mbichi mbichi, huyu atatumaliza. Njo vinajikaza vinafanya nini, vinamwetufe vinaenda mutena mu prison yange pasho ingia hapo. Ulo ulo. Ulo ulo. Mungu abapinire kabisa, Mungu abafuete, Mungu abapige fimbo tinati. Juu vitendo vyenye Mungu mnatendea watu haiko vitendo vya mzuri hapana. Haiko vitendo vya mzuri vile hapana. Kukosesha wengine raha na mtu yuko mupeke mimi ukose raha. Juu ya pays ingine iko nabambia Rwanda iko nabambia ule hivi na hivi na hivi, mfanye nguvu yote mumukase. Vikongomani na vinyabina akili navyo ndio Kagame alisema hivi yafaa hivi na hivi, vinapita vinakasema nyalikia mzuri. Mimi mtailipa. Hakuna mtaendaka nayo, yote nalipiwa pa chini ya juu. Yote mtatoka pa na mulisha ilipa. Mungu atusaidie sana Bakongomani. Mungu atusaidie. Ni vitu vyenye haviko rahisi. Kwa ndugu zangu, tulamuke, tukue macho, tukue vigilant. Tuendelee kuungana, tuongee juu ya Kongo, tuombee CONGO. Yenye tutakuwa tunaongea na yenye tunaomba Mungu ataipitia, mwa anaenda pasula mipaka. Mungu anaenda fanya kazi juu ya ile Kongo. Tuombe na Tshisekedi, Mungu amulinde. Vision yenye iko juu ya Bakongomani itimilike. Itimilike. Hata hatutaikulaka ako meba watoto wetu waweze kuikula ako. Njoo ombi ile, hakuna ingine. Lakini vile vibaba vyenye viko pale bilishaka jivuna vune na kwa vile Kongoni yabo viko vinaitufetufe génération ya sasa habatenda na vifasi hapana. Ni vitu vya ulimwengu. Lakini hivi vitendo vyenye viko wanatendea Bakongomani, kuisha Bakongomani, habataki watu bakwe na amani. Mungu atabazibu. Mungu atabazibu venye viko watu venye viko kupande hapa Batusi. Mungu atabazibu. Mtapata fimbo ya Mungu. Mungu wetu halali. Nawashukuru sana Wakongomani. Ule Katumbi ule haiko wema njoo natendeka Bakongomani. Beba naoka netika vya Katumbi baba baba. Maana wote mimi nasemaka naoka netika vya Katumbi. Ule ni ennemi wa Bakongomani. Ule ni ennemi wa damu yote nyiko na mwangika mweste usiku na mchana. Katumbi alisema ndio, lakini ndio Katumbi alisema ni vya kweli. Ndio Sango vinye alisema ndio, lakini Sango anasema vya kweli, yafaa tu dialogue ikue. Ule Sango Papa Felix, ule Sango mumkamatie mwile maceinture yake, mumutie mu prison ya chini ya budongo, njo dawa yake, hakuna ingine. Uza na masiège électrique zote uzitie pale, bote pale njo kwenye bashie mara moja. Juu bila ile Peuple njo itakuwa na ngamia tu. Ba peuple njo innocent, hakuna ingine. Wandugu zangu wa Kongomani, marafiki zangu wote wenye kwa dunia mzima, nawashukuru sana. Nawatakia pia mwaka mpya, mwaka wa furaha, mwaka wa amani. Ndio wandugu zetu hawa wanakula fête na shida, wako wanauawa sama nyama, kubakazia marche za bapashwe marche, metu waombe Mungu abalinde, imupepe nyiko mkongo iweze kuisha. Nabatakia mwaka mpya, mwaka wa furaha, mwaka wa amani, mwaka wa élévation. Wandugu zangu, Mungu awachunge awalinde. Tulianza mwaka na mwaka tunaende maliza kwa neema ya Mungu. Tunajua Mungu wetu ni mwaminifu. Kuanza mwaka na kuimaliza si kawaida. Lakini ingawa tena tumeanza, tunaenda anza mwaka, tuko na imani. Tunaenda anza mwaka. Wenye walienda watushinde na lolote. Wala sie hatuko kitu mbele ya Mungu, lakini ni kwa neema ya Mungu tu. Na waswete mwaka mpya, mwaka wa furaha, mwaka wa amani, mwaka wa mafanikio, mwaka wa élévation. Ingawa kuna vifungo vimefunga maisha yako, ingawa kuna ndoto bado haujafikia, uifikie kwa jina la Yesu. Ingawa kuna hitaji yenye uko nayo unataka Mungu akutendee, Mungu akutendee, Mungu akutendee mema. Ingawa unataka maisha yako ibadilike, Mungu aibadilishe kwa jina la Yesu. Sie wote Mungu abadilishe maisha yetu. Tufurahi juu ya mwaka mpya. Tufurahi, tuendelee kuombea ndugu zetu ndani ya mji wa Kongo. Wote wenye wako na shida, Mungu awaprotéger tu. Mungu awachunge juu ya hii masasi, mabombe yenye biko waenda wanatupa ovyo ovyo, Mungu awaprotéger. Juu wanasemaka fête inakuwaka, unania kwa hauna ya kukula. Lakini kama uko na amani, amani hayo peke inatosha. Amani njo vyote. Lakini unaweza kuko na ya kukula, unakosa nafasi ya kuipigia, haina sense. Lakini amua kosa ya kupiga, me ujisikie kwenye huko unalala na amani, ulilamuka na amani, unatoka hapo unaenda shota kama ikako pale kurobine, unakunywa, unashimama pale unatafuta kama ni lenga lenga yako, hakuna vikwazo fulani, hakuna vitu vitakuambulia mjii. Lakini tunamwamini Mungu. Mungu wetu ni Mungu mzima. Mwaka mpya kabisa, mwaka wa furaha. Na mwenye kuwa na magonjwa, magonjwa iishe kwenye mwili kwa jina la Yesu. Magonjwa iishe kwa jina la Yesu. Magonjwa iishe kwenye mwili kwa jina la Yesu. Umaskini iondoke mbali nasi kwa jina la Yesu. Nawatakia amani. Nawatakia furaha. Nawatakia amani. Mwaka mpya, mwaka wa furaha, mwaka wa amani, mwaka wa amani wa ndugu wa Kongomani, wa ndugu zangu wote wenye kuwa dunia mzima, tusherekee kwa amani na furaha. 2026 iweze kuwa mwaka wa amani, mwaka wa furaha, iweze kuwa mwaka ya élévation kwa kila ndugu wote ananiona ndani ya ulimwengu mzima. Nawashukuru sana, mubakie vizuri. Bye bye.